Kwa shari njoo kwa pisa tasiogopi na shangazo na ni dis wale wale na ni copy na wa scratch kama Stevie B kwenye LP na nisipochana mi muziki wupi wanataka nizikwe sanda nivikwe nipikwe mauti acha nigadhibike sanda niandike sikike sauti your friend I think slow hawezi kupambana na chano na chano sana ndio maana na can't flow nitabaki juu kwanza na rhymes na flow kwenye mziki huu weni bwana mdogo mimi ni pro my stereo I never gonna stay down my stereo toka M Love na break it down nitabaki juu kwanza na rhymes na flow kwenye mziki huu weni bwana mdogo mimi ni pro my stereo I never gonna stay down my stereo toka M Love na break it down na wapeleka mkuku na swaga za kiswa kinge so nachonga kaka suku piga buku njoni pinge na watrap ila mtutu.
Stereo, rapa mkali wa hip hop kutoka Bongo ambaye kwa sasa anafanya kazi zake za muziki chini ya Unity Entertainment AY, ameanza kuchana boda hasa baada ya kuweka wazi kwa hivi karibuni atawazawadia wapenzi wake wa muziki kazi yake safi ambayo amemshirikisha mwanadada Amani kutoka Kenya. Kupitia njia ya mtandao, rapa huyu ameandika habari hizi njema kwa kifupi: Stereo featuring Amani from Kenya, get ready. Habari hii njema kutoka kwa Stereo imekuja wakati huu ambao kiukweli watu wanatarajia flavor mpya kutoka kwake, na vile vile wana hamu kubwa sana ya kumsikia Amani akifanya vile vile anafanya baada ya kipindi kirefu cha ukimya kwa upande wake.
See, I be rocking Louis, so shorties wanna do me. Have all these haters feeling so underdressed, huh?
Kutoka kundi mahiri la Camp Mulla, taarifa za udadisi zimeweka wazi tangu hatua zote ambazo kundi hili limepitia hadi kufikia hapa walipo. Producer na msanii wa kundi hili Cassius ndiye memba pekee ambaye anajivunia faida kubwa kuliko wasanii wenzake. Hii ni kutokana na nafasi ya Cassius ambaye inasemekana kuwa katika mikataba ambayo imesukwa na nafasi alionayo katika kundi hili akiwa kama msanii na producer, asilimia nyingi ya mula ambazo analipwa kama kundi huwa zinaingia kwake. Katika mahojiano ambayo amefanya hivi karibuni, Camp Mulla kwa pamoja wamekiri kutengeneza hela nzuri, ingawa hawakukanusha kama mwenzao huwa anawazidi kete. Kundi hili linaundwa na Taio Tripper, Miss Karun, Cassius, Shapaman na Mikey Tony ambaye ndiye meneja wao.
So cool. Me, I keep it fresh all day, so cool.
Nyota wa pop Madonna ameingia katika mgogoro na serikali ya Malawi baada ya taasisi yake ya misaada kupotosha ukweli kuhusu misaada anayoitoa kwa sekta ya elimu nchini humo. Waziri wa elimu wa Malawi Eunice Kazembe amesema Madonna amejenga madarasa kwenye shule zilizopo na wala si shule nzima kama taasisi yake inavyodai. Kauli hiyo ya serikali ya Malawi imetolewa wakati huu Madonna akitembelea shule 10 nchini humo ambazo taasisi yake ilidai zimejengwa na Madonna. Madonna ambaye ameasili watoto wawili nchini Malawi, awali alipanga kujenga shule ya kimataifa wasichana kwa gharama ya dola milioni 15, lakini baadaye mpango huo ulikwama baada ya kufunga ofisi yake ya misaada.
1 minute to get y'all shit together. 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 This is what I need y'all to do.
Rapa mkongwe Busta Rhymes amepamba tena vichwa vya habari baada ya kuwawakia wahudumu wa mgahawa maarufu wa Cheeseburger Baby, ambapo alikwenda kununua baga na kutakiwa kukaa katika foleni ili ahudumiwe kama watu wengine, kitu ambacho hakukubaliana nacho kabisa kutokana na hadhi yake ya superstar. Busta ambaye alifikia hadi hatua ya kutoa lugha chafu katika tukio hili, alipanda na hasira na kuamua kusubiria oda yake katika gari alilokuja nalo, na hata baada ya kupatiwa alichoagiza alirudi tena katika mgahawa huu na kutukana wahudumu, hali iliyosababisha wahusika kuita polisi kwa kuhofia usalama wao. Kama hiyo haitoshi, Busta Rhymes ambaye aliondoka katika mgahawa huu kabla ya polisi kufika kwa hasira, aliamua kuwapigia simu tena kudai kuwa oda yake aliyotoa haikuwa na kila kitu alichoagiza, kitu ambacho wenye mgahawa wenyewe walikanusha na kusema sio kweli. Kwa mujibu wa mmoja wa wafanyakazi wa mgahawa huu ambaye ametambulika kwa jina la Vitori, mgahawa wao umekwisha wahi kuhudumia watu maarufu kama vile rapper Jay-Z na wengineo kibao ambao waliweza kufuata utaratibu wao wa huduma kwa foleni bila shida.
All right. All right. I'm gonna let y'all niggas calm down for a minute and get y'all shit together. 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 This is what I need y'all to do. Clap, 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 clap.
Asali tamu ya penzi lako we linanifanya nipagawe. Asali tamu ya penzi lako we linanifanya nichachawe. Kila siku naimba, unanifanya naimba, nasema no woman no cry. E bwana, anaitwa PhD Hemedi the Handsome Boy. Unatizama E-Newz ya EastAfricaTV Channel 5. Hala.
E-Newz Hala 5, sehemu yako pekee ya kushine na kuwapa hala mabeste, ndugu pamoja na jamaa. Leo anaanza mshikaji mwingine huyo hapa, anasema Kaboga hapa pande za Nakos Mabibo, na wapa hai wanafunzi wote wa Kinondoni Muslim, bila kumsahau Manuhu pande za Kinondoni. Ujumbe wa leo, pata pesa tuijue tabia yako, hapana chezea E-Newz kabisa wewe. Na wapa hai wananchi wote wa Mpwapwa, usichezee E-Newz wewe, utalala juu ya bati. E-Newz ni aje? Ni sauti ya Cheli mtoto wa Yesu pande za Arachuga, Mwanama, Kijenge Jones, Bobby Inawakilisha kama kawa. Shout out to Aston Lema Mia. Hi East Africa, I am Amina Mohamed from Kibama ili moja. Napenda kumpa hi mdogo wangu Bilal together with my lovely brother Ridhi Korongo. I salute you. Shabi Juma Washington from Mount Kijichi, nawatakia heri na amani ndugu jamaa na marafiki na wapenzi wote wa E-Newz. Chezea E-Newz wewe. Asante kwa picha kali za Hala 5, pia kwa kucheki E-Newz ya leo. Endelea kututumia picha na vile vile videos fupi za Hala 5 kwa nani yetu enews@eatv.tv. Halafu kama kawaida una shine kipande hiki hapa. Mimi ni Margaret Richard, keep it EATV, check na Hala 5 video yetu ya leo hii hapa.
Naitwa Monica Moses, niko Bunazi Misenyi. Nawapa 5 za EATV. Mdogo wangu Eric Moses akiwa Mreba, nampa 5 mama yangu Erica Moses akiwa Kiziba Misenyi. Unaangalia E-Newz, burudani ni sehemu ya maisha. Hello.
E-Newz imedhaminiwa.